Ukisikia neno mwendo kasi,usiwazie tu mabasi marefu ya barabara za Dar es Salaam. Hata ujenzi wa miundombinu kwa haraka haraka na muda mfupi, hiyo pia ni mwendo kasi. Jiji la Dodoma kwa kweli linabadilika siku hadi siku. Kwa wale wanaopita tu bila kushuka, naamini kwamba kuna sehemu jiji hili linawachanganya,kama majengo, barabara na viwanja vipya vinavyoshuhudiwa karibia kila eneo. Sasa achilia mbali ujenzi wa majengo ya taasisi mbalimbali zikiwemo za serikali kule Mtumba, atuzungumzie uchukuzi. Zamani vituo vingi vya uchukuzi wa umma kwa maana ya abiria hapa Dodoma vilikuwa ni zaidi ya 10. Hii ilikuwa ni kero kubwa, hususan wakati abiria akiwa na haraka ya kufika au kuondoka sehemu moja hadi ya pili. Kasi ilikuwa ya chini sana. Leo hii,ukiwa unatoka popote pale, iwe mikoani, ukiingia jijini Dodoma, ni lazima upitie kituo kikuu cha mabasi maarufu kama Nanenane. Ni eneo ambalo limejengwa ndani ya muda mfupi na sasa limekuwa lenye manufaa makubwa kwa watu wa aina mbalimbali. Kwanza sikia kutoka kwa Jackson Burugu,katibu umoja wa mawakala kwenye stendi hii ya Nanenane.
Kwanza tujai kuwa na stendi kama hii, ili pia tunaomba tumpongeze Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa kutujengea stendi kama hii ya kimataifa. Hilo tunaomba tumpongeze. Jambo la pili, imetuletea uaminifu kwa wateja, tofauti na pale mwanzo ambapo tulikuwa pale mpaka mteja aje akuelewe ilikuwa ni shida kidogo. Mazingira nayo huwa yanasababisha usiaminike. Tulikuwa tunakata tiketi kwa kuviziana tu, yani kwamba unakata tiketi kiholela, yani tulikuwa tunakata tiketi kiholela. Sasa hivi tumetengeneza utaratibu, tunakata tiketi ofisini kwa utaratibu mzuri, mazingira ni mazuri. Pia tunazungumzia katika hali ya usalama. Kwa usalama katika stendi hii ni mojawapo ya mafanikio, imefanikiwa katika usalama, hakuna tena utapeli kwa abiria, hakuna mambo ya ubabaishaji kwa sababu kituo kuna usimamizi wa SUMA JKT, upotevu wa mali hakuna. Kuna SUMA JKT wanajitahidi, tunaomba tuwapongeze, na jeshi la polisi wako na sisi, tunashirikiana nao katika kufanikisha hili.
Muonekano na mandhari yake ni ya hadhi ya kimataifa. Wengi wanasema ni sawa na kuwa pale uwanja wa ndege wa Johannesburg, Afrika Kusini, wakisubiri ndege ya kuelekea Accra nchini Ghana. Wakati huo huo, uwepo wa kituo hiki cha mabasi kumekuwa na fursa nyingi kama vile ujasiriamali. Mama ntilie wanauza vyakula, kuna maduka ya jumla, huduma ya teksi na bodaboda. Huyu hapa David Lusingo, katibu msaidizi wa stendi kuu ya Nanenane.
Chukuu tunaomba ni kwamba serikali ingetoa ruksa kwamba baadhi ya mageti yawe yanatumika kwa ajili ya kuingizia abiria pamoja na kutoka, kwani stendi hii kuu ina mageti jumla 6 na geti linalotumika ni moja tu kwa ajili ya abiria kuingia na kutoka. Sasa kwa sababu hiyo ndio inayosababisha watu kuwa wanashindwa hata kuzipata huduma hizi kwa haraka. Mfano, mageti yakiruhusiwa baadhi ya mageti kuruhusiwa kupokea na kutoa abiria, kuna baadhi ya kero hapa zitapungua. Endapo hata abiria kama ataachwa na gari, inakuwa ni rahisi mtu kukatisha kwenye geti jingine ambalo linakuwa rahisi kuikuta ile gari, badala ya kurudi huku na kwenda tena kutoka kwenye ile geti uliyoingilia.
Aidha pia kuna viongozi wa teksi na bodaboda, bila kuwasahau mama ntilie, hapa wanatoa maoni yao kuhusiana na uwepo wa stendi hii hapa Dodoma.
Ulinzi wa hapa kwa kweli uko vizuri, wako ndugu zetu SUMA uko vizuri na wanafanya ulinzi wa kutosha. Ikitokea kuna vurugu wanaingilia kati, sheria zinachukuliwa. Kwa hiyo kwa ulinzi kwa kweli hapa uko vizuri, hakuna eneo ambalo lina shida.
Kuna wafanyabiashara wadogo wadogo, kuna upande wa teksi, upande wa bajaji, daladala na sehemu nyingine ambazo unahitaji kufanya biashara katika hichi kituo. Tumekuja hapa kufanya biashara.
Mama lishe, tunashukuru mmetujengea jengo zuri, lakini
Tufanye biashara kwa amani, tupendane, tucheke. Hata tukikutana huko barabarani, bwana huyu tumekutana naye stendi kapata tatizo, kama nina uwezo wa kumsaidia namsaidia.
Hii ni Mwananchi Digital. Mimi ni Jonathan Musa.